Tuko pale pale katika kitabu cha Esta, Esta sura 7. Siku ya pili tulisoma sura ya 6. Leo tutakuwa sura ya 7, ya 8 na ya 9 kumalizia somo yetu hii. Bwana asifiwe sana. Tuko kitabu cha Esta sura 7 5 hadi 10. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Alafu mfalme Asuero akasema na kumwambia Esteri malkia, ni nani na yuko wapi aliyesubutu kufikiri kufanya hivyo moyoni mwake? Esteri akasema, ni mtesi na adui, ndiye Hamani huyu mwovu. Alafu Hamani akaogopa mbele ya mfalme na malkia. Mfalme akaondoka katika ghadhabu yake kubwa toka karamu ya mvinyo, akaingia shambani mwa maua la ngome. Hamani akaondoka ili asii Esther kwa uzima wake, maana aliona ya kwamba alikusudiwa mabaya na mfalme. 8. Alafu mfalme akarudi toka shambani mwa maua la ngome kwa pahali pa karamu ya mvinyo. Hamani alikuwa amejitupa juu ya kitanda ya Esther alipokuwa. Alafu mfalme akasema, atafanyia malkia jeuri hata mbele ya macho yangu nyumbani? Na wakati neno lilipotoka kinywani mwa mfalme, wakafunika uso wa Hamani. Alafu Harbona, msimamizi mmoja wa nyumba wa wale waliokuwa mbele ya mfalme, akasema, tazama vile vile mti wa urefu wa mikono 50 ambao Hamani alifanyia Mordekai, alisimama aliyesema mema kwa ajili ya mfalme, unasimama nyumbani mwa Hamani. Mfalme akasema, mumtundike juu yake. Hivi wakatundika Hamani juu ya mti ambao aliutengenezea Mordekai. Kisha ghadhabu ya mfalme ikatulia. Amen. Bwana asifiwe sana. Tangu siku zimepita tulianza kasomo kusema ya kwamba akili ya kujua kutambua nyakati, wala l'intelligence du temps. Na ile somo ilikuwa tuna lengo kubwa ya kutusaidia kila mtu akuwe anajua tambua nyakati zenye kunaishi ndani. Usifete wakati yenye uko wakati mbaya, wala usilie wakati ya mzuri na kuja mbele zako. Ile somo ilikuwa na lengo ya kutupatia akili ya kumtafuta Mungu ajuaye mambo yaliyo sirini, atujulishe nyakati tunazoishi ndani. Nilikwambia kwamba kazi ya Roho Mtakatifu anaingiaka mulimwengu wa roho, anaenda atasonde muroho za watu wanatuchukiaka, anatupatia siri zenye zilifichwa. Na asubuhi ya leo niko naomba hivi, kila mtu mwenye anavala maske mu maisha yako, mwenye aujue Roho Mtakatifu amudemaske kwa jina la Yesu Kristo. Nasema Roho Mtakatifu amudemaske kwa jina la Yesu. Maombi yenye kubadili nyakati ndiyo somo yetu asubuhi ya leo. Maombi yenye kubadili nyakati. Sema maombi yenye kubadili nyakati. Asante sana. Tulianza elewa na utelewa pamoja nami ya kwamba fasi vitu vyote vilishashindwa, pima maombi. Maombi ni silaha ya mwisho. Nasema hivi, fasi kwenye akili zimeshindwa, fasi kwenye pesa zimeshindwa, pima maombi ni silaha ya mwisho katika maisha. Tena nikwambie hivi, maombi tunapoomba tunasema maneno mbele za Mungu, lakini maombi inaporudi hairudi kama maneno, lakini maombi inatengenezaka njia za kibinadamu za kutusaidia.
Ina maana kusema kwamba maombi ni maneno tunayosema mbele za Mungu. Ikipanda inapanda kama maneno, lakini inaporudia kama majibu inatengeneza njia zenye zitatupatia majibu kwa mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Biblia mara mingi watu waliposhindwa walikimbilia kwa Mungu kwa njia ya maombi. Maombi inafanyaka vitu, inafunuaka vitu vyenye bilibakia siri miaka. Maombi, ukitaka Mungu aanze kukufunulia siri zilizofichwa ndani ya maisha yako, jifunze kuomba. Kitabu cha Yeremia 33:3 inasema hivi ya kwamba aseme, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo magumu usiyoyajua. Inao maana kusema kwamba ndani ya maisha yetu kuna mambo magumu mazito mazito tusiyoyajua. Wakati tunajifunza kuomba, Mungu anaanza kutufunulia yale mambo mazito na magumu yaliyofichwa. Asubuhi ya leo niko naomba Mungu wa Betania, Mungu wa Israeli, Jehova ninayemtangaza, afunue yale mambo magumu magumu yaliyo mbele zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi inaleta majibu katika nyakati ngumu, katika nyakati ngumu. Tulipoanza somo yetu tulikuwa nasema kwenye sura ya 3 siku ya pili tuliona namna gani Hamani ameinuliwa. Kisha alipoinuliwa akawa adui ya taifa la Israeli. Akaandika vibarua kuwaua Waisraeli wote. Lakini kwenye sura ya 4 tuliona namna gani Mordekai aliyejua nyakati akenda julisha Esther nyakati, akamwambia uko na fete lakini tuko mwakati mzito. Basi wakachukua maombi ya mafungo ya siku 3. Lakini kwenye sura ya 5 tunaanza ona namna gani maombi inaanza leta majibu. Kitu cha kwanza, Esther akaenda kwa mfalme kinyume na kawaida. Mfalme akampatia Esther kibali, Esther akakubalika na mfalme. Lakini pale pale kwenye sura ya 5 tunaona namna gani Hamani anachonga fimbo mrefu, achunga mti mrefu kwa ajili ya kumtundika Mordekai. Lakini pia kwenye sura ya 6 tulipoishia siku ile tuliona namna gani maombi kunafanya kazi. Biblia inasema ya kwamba mfalme akakosa usingizi, tuliexplique siku ya pili, na alipokosa usingizi mfalme, maandiko inasema namna gani Hamani alikuja na mti wa kutundika Mordekai, lakini vitu vikageuka. Vitu viligeuka namna gani? Usiku ule maombi ilimkosesha mfalme usingizi, mpaka mfalme akaamua kusema ya kwamba wamletee kitabu. Kile kitabu alipokisoma akakuta habari za Mordekai mule, namna alivyomtendea mema. Biblia inasema ya kwamba mfalme akauliza, tulimfanyia nini? Biblia inasema ya kwamba bakasema hakuna kenye tulishakamfanyizia. Hapa nisulinye kitu kimoja mbele niruke. Ona, ukiangalia utagundua ya kwamba Mordekai alitendeaka mfalme mema mbele sana, lakini mfalme akasahau. Kumbe Mordekai wangelimtendeaka mema mbele, siku ya uovu iliposimama angelikosaka vitamulipa. Utanielewa? Maana mfalme anasoma kitabu, anaanza, huyu Mordekai siku alinifanyiziaka hivi, nilimfanyia nini? Wakasema hakuna. Wakati ingine Mungu anaweza permettre watu wakusahau juu yake kukumbuka kwa wakati yenye nafaa. Unanisikia mzuri? Kuko yenye tunafanyaka mbele ya Mungu leo mpaka tunaanza kuondane mroho zetu, tunakuwa na manunguniko kusema mbone Mungu hakuona vyenye nilifanya jana. Mungu kumbe anakuwekea mema yenye unafanya leo akiba siku ya uovu. Mungu ataangaliaka pale. Mungu anasema siku yenye alifanyaka hiki siku mlipaka kile kitu nilikuwa kanachunga hii siku nimlipe. Nikusema Mungu ndio anajua siku ya mzuri ya kutulipa. Kuko maombi unaweza omba leo unaenda ishi le contraire kesho. Kumbe ile maombi itafanyaka kazi maisha yako après 3 ans, siku utakuwa mtaabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini msura ya 6 tuliona namna gani mke wa Hamani anayeitwa Zereshi akamwambia, hivi tu Mordekai ni Muyuda, hivi Mordekai mwenye uko unapigana naye ni Muyuda, hautamshinda. Pale ndio niko nakufundisha ujijue wewe ni nani. Juu ya nini na shia tuna haki ya kuogopa? Sababu ni moja. Hivi Hamani alikuwa Muyuda, hawezi shindwa. Ukisoma Biblia vizuri, Yesu ni simba wa kabila nini? Ya Yuda. Na kama tulimwamini Yesu, Biblia inasema na kila aliyempokea alimpa uwezo ya kufanyika nani? Mwana wake. Maana yake kama Yesu ni Muyuda na shie katika roho ni wa Yuda, inao maana kusema kwamba hatuwezi shindwa. Kama Mordekai ya kushindwaka, mie na wewe hatutashindwa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Maombi yenye kubadilisha nyakati. Nyakati ambazo niko naziongelea ni nyakati nzito katika maisha. Kuna kuwaka nyakati maisha aina mbili ya nyakati. Kuko aina ya nyakati za furaha ndani ya maisha ya mtu. Ninaiita siku zilizo njema. Ni siku yenye kila kitu kenye unafanya kinaitika. Ni siku yenye ukigusa kitu kia kidogo unaona matokeo makubwa. Unaweza kuwa mnyumba msiku zilizo njema, una kibali mbele ya mume wako. Unaweza kuwa mkazi msiku zilizo njema, ni siku yenye una kibali mbele ya viongozi wako wa kazi, una kibali mbele ya wateja. Lakini pia ndani ya maisha kuna kuwaka nyakati mbaya. Sema nyakati mbaya. Tunaziita tena siku za uovu. Sema siku za uovu. Tunaziita tena siku za uharibifu. Sema siku za uharibifu. Israeli walikuwa katika nyakati za uharibifu. Balikuwa nyakati zenye habana amani. Balikuwa nyakati zenye banajua date yenye watakufa wote. Maana kulikuwa barua yenye Hamani aliandika kusema le 13 Desembre ya ile mwaka walipashwa kufa wote. Kila mtu alikuwa anajua barua ya premier ministre, hakuna mtu anaweza badilisha. Kuna mtu anaweza kuwa mnyakati zilizo nzito hapa. Niko nataka nikuambie, mmoja mwenye anabadilishaka nyakati nzito ni Mungu. Ni Mungu wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi ya kwamba Esther alipopata kibali mbele za mfalme akafanya karamu. Karamu aliyoifanya, akauliza mfalme akamuuliza, unapenda nikufanyizie nini? Esther akaambia mfalme, mimi napenda ukuye ni kuinvite mfete. Aha. Jifunze mbele ya kukuwa naambia Mungu mahitaji yako, fanyia Mungu fete. Furahisha Mungu. Tunamfurahisha Mungu kwa njia ya kumwogopa, kumheshimu, moja. Tunamfurahisha Mungu kwa njia ya maabudu. Sema njia ya maabudu. Fanyia kwanza Mungu karamu mbele ya kumwambia mahitaji. Esther akajua nikiambia mfalme habari mbele ya wakati hatasikia bien. Akaambia mfalme, niko na ya kukuambia, lakini mimi napenda nikufanyie kwanza fete. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kwanza kuwa nafanya matendo ya kufurahisha Mungu mbele ya kumwongelesha. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Esther akafanya fete. Wakati alifanya fete, akaambia mfalme, mimi napenda ile fete ikuwe na ba invité wawili. Invité wa kwanza ni wewe, invité wa pili ni Hamani. Biblia inasema hivi ya kwamba Hamani bakamwambia banakualika kufete. Hamani akasema basi kibali napanda. Akakuya kufete. Salukia kufete. Esther akaambia mfalme, niko na vya kuambia. Mfalme alikuwa alishafurahi. Kwa naambia Mungu vitu na alishafurahi. Kwa najifunza kuangalia utafanya nini Mungu afurahi, njoo uongee naye. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Esther akaambia mfalme, niko na huzuni na kinye kinanipatia huzuni, Jamaa yangu yote itakufa. Mfalme ase, ce n'est pas possible. Ndio huyu mutesi wetu Hamani, huyu mutesi Hamani alishaandika vibarua kusema mie na jamaa yangu tutakufa na vitu yetu watatunyang'anya vyote. Mfalme akakasirika. Acha nikwambie, katika karamu yako, nikiongea kiufunuo, shetani njo Hamani, mfalme njo Mungu. Tukiingia mu maombi tunachonganisha Mungu na shetani mu maisha yetu. Maana yake kama mchawi aliinuka, kama kuko mtu mwenye anakuonea, ukiingia mu maombi uko namwambia Baba unitetee mbele ya mwenye ananitesa. Mungu unamuita mu maombi, lakini pia mwenye anakuonelea naye unamuita mu maombi. Inakuwa karamu kati ya Mungu na anayekukuonea. Sasa Mungu akishuka, anayekukuonea atashindwa kwa jina Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mfalme akasema, Hamani weye, maana kile vibarua uliandika ilikuwa vibarua ya kumaliza mke wangu na jamaa yake yote. Mfalme akasikia visirani, akatoka nje, akaenda mjardin kupumua juu ya visirani. Hamani akasema vitu vinaniharibikia. Maombi inakuwa na nguvu, wapendwa. Hamani alikuwa na nguvu saa Israeli hawajaomba, lakini walipoomba adui alishuka chini ya miguu. Adui, maombi inashushaka adui zetu chini ya miguu. Maombi inashushaka mahitaji yetu chini ya miguu. Maombi inashushaka vyenye vilituonea, shi tunaanza vionea. Maombi yenye kubadili nyakati. Biblia inasema Esther akaenda mshambre yake. Saa Esther alienda mshambre yake, mfalme naye juu ya visirani akaenda kwa pumua kidogo mjardin kuvuta hewa. Maombi inafanyishaka maadui maerere. Unaona erere wakafanya. Hamani saliona Esther anakimbilia mshambre yake, akaenda mpa mshambre ya mfalme. Esther analala kukitanda, Hamani naye anapanda kukitanda, anaenda lombea huruma kukitanda. Mfalme akakuya akamwambia, no najipermettre kuingia mshambre yangu mpaka kukitanda yangu. We mwenye unatafuta baka bibi yangu mu macho yangu. No, no. Mimi nakwambia maombi inakuwa na matokeo yenye iko tofauti na akili za watu. Kazi ya maombi inafanyishaka baadhi zetu maerere kila siku. Watafikiria biko na kufanya vitu wakutese, kumbe biko na kusogeza. Kumbe biko na kusogeza maisha. Acha asubuhi ya leo maombi yako ikusogeze mbele za mfalme. Acha asubuhi ya leo maombi yako iwafanyishe adui zako maerere washindwe kwa jina. Mfalme asema, unafika kukitanda yangu, unafika kukitanda, kukitanda. Akasema basi, basi, hauna zamiri na hauna boga, hauna boga. Kukitanda, hapana hata mshambre, kukitanda. Mfalme akasema basi, kuya hapa. Biblia inasema bakamkamata Hamani. Lakini niongee hapa kidogo, kitu kidogo juu ya kitanda. Unajua kitanda ya mtu njo fasi yake ya intimite ya ajabu, si ni vile? Kukitanda njo fasi kwenye hauwezi pandisha kila mtu, si ni vile? Si njo kweli ile? Ukitaka Mungu asimame maisha yako, kuwa na wakati ya kukimbilia mshambre yako, kukitanda yako. Nikiongea kukitanda, fanya intimite na urafiki na Mungu mpaka Mungu ageuke wako wa kukitanda. Maana Mungu akisimama kukitanda yako, mwenye atatiaka migulu mu maisha yako anagusa Mungu. Anagusa Mungu. Biblia inasema hivi, mfalme akauliza, nani mwenye anasimama nje? Mtu mmoja anaitwa Harbona, alikuwa msimamizi ya mfalme. Akasema seme mie huyu hapa. Kisha mfalme akamwambia, mumfunge Hamani, mwende mumtundike.
Biblia inasema ile ile muti yenye alikuwa amechonga batundikie yako Mordekai, ile ile muti bakamtundikia yako. Niko natangaza hivi, yeyote mwenye anaombaka atakaye kuchimbia shimo atakuwa amejichimbia shimo mwenyewe. Atakutegea mtego, lakini ile mtego itamnasa mwenyewe. Atakupangia maneno ya uongo, lakini yeye peke ndio atakamatika mwa ile maneno. Na mimi naitangaza ifanyike maisha yako leo kwa jina la Yesu Kristo. Ile mti aliichongaka na kuraji, bakampandisha kwayo, bakampandisha kwayo, akakufa mbele ya Hamani. Mwenyeko nadhani utakufa, atakufa mbele zako. Niko nasema mwenyeko nafikiria utakufa, atakufa mbele zako. Atakufa, atakuacha wewe mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, Hamani akatunzikwa. Saa alitunzikwa, mfalme akamwambia Mordekai, kuya. Mordekai, kuanzia leo ile pete yenye nilivalishaka Hamani, kuanzia leo mimi nakuvalisha, unageuka premier ministre mwa nchi. Mtu mwenye alikuwa zamu juu ya maombi, unatoka kubuzamu mpaka kubu premier ministre. Pamoja na Mungu c'est possible. Pamoja na Mungu c'est possible. Niko nakwambia, mimi napatia mwanadamu maisha yako avant dernier mot, hapana dernier mot. Parce que kuko siku Mungu ataongea, na siku Mungu ataongea atapinga venye watu waliongeaka juu ya maisha yako. Pamoja na Mungu usisemake ni mwisho na yakuwa mwisho. Kama tu Mungu angaliki na kuachia pumzi, kwa najua kama c'est encore possible. Kama tu Mungu angaliki na kuachia pumzi, kwa najua kama hata dakika ya mwisho Mungu anaweza badilisha maisha. Ona, Israeli walikuwa najua saa ya kukufa inaenea, lakini Mungu maombi ikabadilisha mauti na makaburi yenye walikuwa washawachimbia, mauti ikaigeuza, na zaidi ya kugeuza mauti, lakini Mungu wa mbinguni akawafanya wainuke ndani ya ufalme. Wainuke ndani ya ufalme. Biblia inasema Hamani akakufa, Mordekai akaingia fasi yake. Zaidi ya ile Hamani alikuwa na watoto 10. Bakauliza Esther, nikufanyizie nini tena? Esther akaambia mfalme hivi asema, na watoto ya Hamani nao bafate babao. Bafate babao. Bakenda kamata mtoto, bakaufunga kamba. Bakachonga ingine miti 10. Ingine miti 10. Biblia inasema bakabatundika hako. Kisha mfalme akauliza Esther, nifate na nini? Maombi nakupatiaka kibali mpaka mtu anaweza kuwa anakupatia bila kuchoka. Maombi nje inafanyaka Mungu anakupatia mpaka hatachoka. Anakupatia hivi kisha anakuuliza nikupatie tena nini? Unamwambia papa na hiki, anakupatia kisha unamwambia papa nifanye tena nini? Mungu haimaki watu wenye wanaombaka. Watu wenye wanaombaka. Nioneshe maisha yako leo nikwambie kama ulikuwa kanaomba nini jana. Maisha yako ya kesho ni matokeo ya maombi ya leo. Niko nataka kuambia kwamba kuko kushindwa yenye ulishindwa mu miaka yenye ilipita, yenye hautashindwaka tena maisha. Maana mtu mwenye anajifunza kuomba anakuwa kama mshindi kila siku maisha. Mtu mwenye anajifunzaka kuomba, maombi kama ifanye vitu mu maisha yako, itavifanya maisha ya watoto yako. Maombi inatengenezaka njia. Batu wenye bakukua kitu, wenye walikamata Mungu, mwisho Mungu anawapanguzaka machozi. Kitu kimoja kenye kiratake mu maisha ni maombi. Maombi inekalisha badada wenye aliko wakiana mu nyumba ya mzuri. Maombi je nakamataka ba iletre inabatengeneza watu, banageuka watu mbele ya watu. Juu ya nini? Mungu wa maombi, Mungu mwenye anapigania, Mungu wa maombi, Mungu mwenye tunatafuta ku magoti anakuwaka na nguvu. Mungu ana nguvu, ana nguvu. Niko nakwambia hivi, mu maisha yako kama unatafuta usipigi yake watu magoti, jifunze kuwa unapiga magoti mbele ya Mungu, hautapiga magoti mbele ya watu. Jifunze kupiga magoti mbele ya Mungu, hautapiga magoti mbele ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi inafungula njia. Ujiulize, banatosha mtu kubuzamu, banamfanya premier ministre bila kumlomba CV. Oh, leta kwa CV yako. Maombi inapitishanaka alishekala premier ministre.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi ya kwamba aseme wakati yenye balikamata Mordekai bakamuinua, Mordekai akasema na kizazi yote ya Hamani, hapana batoto yake tu, lakini kila mwenye anaitwa ndugu wa Hamani bote watunzikwe. Biblia inasema mu journée moya baliua plus ya 7000 personnes. 7000 personnes. Inao maana kusema ya kwamba maombi iko na nguvu zake za ajabu. Angalia, mwenye alisababisha mauti ya Israeli ni nani? Hamani. Lakini Mungu hakumaliza Hamani peke yake. Mungu akajua Hamani akikufa watoto yake wakibakia, kuko siku watoto yake watainuaka vita. Omwe nimalize hii kizazi yote juu hii vita isirudi yake tena. Acha nikwambie kuna aina ingine ya vita. Mungu akifanya kitu kimoya, usinyamanzie pale, endelea na tafuta Mungu mpaka Mungu anyamanzishe ile vita isirudie tena. Bengi Mungu aliwapigania kisha wakatoka pembeni ya Mungu. Mungu akikupigania na maliza Hamani, jua kizazi chake kiko. Ambia Mungu asimame mpaka kizazi cha Hamani kimalizike, vita yako isirudi yake. Asubuhi ya leo niko natangaza fasi yote kwenye vita yako inaanziaka, Mungu aimalize. Sikia nikwambie kitu kimoja. Iko sawa ya somaka hapa Biblia. Saa yenye mfalme Sauli alianza tawala, Biblia inasema hivi ya kwamba Mungu akamwambia aende auwe wa Moabu. Si mlisomaka pale? Kisha akakuya na mfalme Agagi. Mungu alimwambiaka uwa babebe, uwa kila kitu kule kwa Moabu, sababu wale wa Moabu walinitendeaka mambo mabaya katika njia ya Israeli. Sasa Biblia inasema Sauli akaacha mfalme Agagi. Unanisikia mzuri? Huyu mfalme Agagi njoo mwenye akakia zala vizazi bikatokea mo huyu Hamani. Mungu aliambiaka Sauli uwa watu yote atabebe wa kuliziba uwa, lakini akahurumia huyu Agagi. Wakati alihurumia Agagi, Agagi akazala mpaka anakiatokeamo huyu anaitwa Hamani Muagagi. Sasa wakati yenye alitokea, siku yenye Mordekai alipata ufunuo, akasema sitapigana gisi Sauli alipiganaka, mie ndapigana kwa njia ya maombi nimalize hii vita isirudi yake tena. Angalia, Wamoabu walipiganisha Israeli mjangwa bakabakia, lakini Mungu akaambia Sauli uwapiganishe kusudi hii vita isirudi yake tena. Biblia inasema Sauli akashindwa, akaacha huyu akaacha mfalme Agagi. Huyu mfalme Agagi akazala vizazi vikatokea huyu Hamani. Naye ile ile mbegu yenye ilikuwa wazazi yake akaanza piganisha Israeli abamalize. Sasa kwa njia ya maombi, siku ile Mordekai hakumaliza tu Hamani, lakini akamaliza na kizazi chote cha Moabu. Hakuna siku tena Moabu ilisimamaka ikapigana na Israeli, maana kwa njia ya maombi tunamalizaka vizazi vya vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya maombi, pale kwenye machozi yako inatokaka, Mungu anapaka ushaka. Unaweza ambia Mungu leo nikumbuke, leo Mungu anakumbuka. Apre kesho tena pale pale kwenye probleme zinatokaka zinatokea hako. Lakini kwa njia ya maombi Mungu anaendaka pigana na pale kwenye vita yako inatokeaka. Mungu Biblia inasema bakabamaliza bote. Bakabamaliza bote. Maana yake Israeli bakapata amani ya milele. Kusema kama tutakuwa napigana na watu wengine, lakini Moabu habari yake inafanya nini? Inaishia pale kwa njia ya maombi. Lakini Biblia inasema hivi, mfalme akauliza Esther, nifete na nini? Basha kufa wote. Asubuhi ya leo Mungu wangu akuulize tena akupatie nini? Asubuhi ya leo Mungu wangu akuulize tena nikupatie nini? Nilishakupatia venye ulinilomba mtoto wangu, nikupe tena nini? Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, aseme Esther akaambia mfalme, hata kama Hamani alishakufa, me hivi ni administration. Benye balisoma kidogo wanajua. Hata kama Hamani alishakufa, hivi aliandikaka barua Ile barua ingaliki na nguvu juu mwenye aliandikaka ni premier ministre. Inalomba, aha, nirudie kidogo masomo. Kuna kwa loi moja mu science administrative ndio wanalitaka loi de parallélisme de forme. Maana yake nini? Mwenye alitiaka signature ndio mwenye kuna ruhusa ya kutoshele signature. Sasa Amani alikuwa ameandika barua ya kusema bakufe. Hata kama Amani haiko, ile barua kuko fasi kwenye waneze iexécuter parce que ni barua ilishakaandikiwa, nishakuwa signé. Mfano, Rais Kabila haiko leo, lakini kuko mabarua zenye aliachaka na signé mpaka saizi ngali kinatumika Mkongo. Juu ya nini? Sababu ni mfalme ndio aliandikaka juu in manière officielle. Esther akaambia mfalme, kuna mabarua zenye Amani aliacha naandika, yafaa tuandike barua za pili za kuzicontredire. Biblia inasema kwamba bakaandika barua ya pili. Barua ya kwanza ilikuwa nasema bauwe Israeli, babamalize hata mtu mmoja asiishi. Lakini barua ya pili Esther akalomba, bakaandika kwamba kuanzia siku ya leo tunaanile zile barua za kwanza, ile mauti yenye ilikuwa imetangazwa tunaianile. Nataka niambie mtu mmoja kwamba wachawi waliandika barua ya kwanza maisha yako, lakini asubuhi ya leo Yesu ataandika ya pili. Waliandika barua kusema ufe, waliandika barua kusema hautaishi, lakini asubuhi ya leo Yesu ninayemtumikia ataandika barua ya pili. Pale narudia katika bustani ya Edeni. Mbustani ya Edeni mimi naona Adamu. Adamu makosa aliyoifanya, Biblia inasema ya kwamba mauti ikaingia maisha ya mwanadamu, laana ikaingia maisha ya mwanadamu, mateso ikaingia. Ilikuwa barua ya kwanza. Lakini Golgota, Yesu nake na bustani ya Golgota akaandika barua ya pili kusema kama Adamu aliandikaka mtakufa, mimi nasema mtaishi. Natoa uzima wangu ili muishi. Kama Adamu aliandikaka barua ya kwanza ya laana, mimi naandika barua ya pili, mtaishi. Sijue nani alisemaka maisha yako, sijue barua ya kwanza ilikuwa ya nani, lakini asubuhi ya leo pana barua ya pili Yesu anaandika kusema anaanile leo barua za jamaa, anaanile leo vibarua vya mashitaka juu ya maisha yako. Onode, onode, kila kibarua kilichoandikwa ndani ya maisha yako leo, leo nakivuta. Dunia ilikukondane, lakini leo Yesu akupe uhuru. Na Biblia inasema ya kwamba pale Golgota vibarua vya mashitaka Yesu akavipasua. Yesu akavipasua. Inawezekana mu maisha yako zambi ulifanyaka mbele ingaliki na kondane maisha yako, lakini niko na taarifa asubuhi ya leo, vibarua vya mashitaka vimepasuka. Vibarua vya mashitaka vimepasuka. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu akaandika kibarua cha uzima kwa ajili yetu. Na pale Golgotha akasema yote ime sema tena zaidi ya pale, yote imefanya nini? Yote imefanya nini? Asubuhi ya leo mimi natangaza, kama Barega waliandikaka, kama Bamushi waliandikaka, kama Batembo waliandikaka, sijue kabila yako, sijue mipaka gani uliwekewaka, lakini leo na kuzungumzia Mungu aliye na uwezo wa kuandika kibarua cha pili. Weka mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo kila laana, kila kibarua kilichoshitaki familia yangu, kila kibarua kilichoshitaki nyumba yangu, leo hii, leo hii, leo hii ninakwenda kukipasua, ninakwenda kukipasua kwa jina la Yesu. Omba. Barua ya kwanza ilikuwa ya Hamani, ilitangaza mauti, lakini barua ya pili ni ya Mordekai, nayo inatangaza uzima, nayo inatangaza uzima. Barua ya pili ni ya uzima. Sijue nani aliandika barua inayokusumbua, Sijue nani aliandika barua ndani ya jamaa yako.
Naipasua, niko na pasua, niko na pasua ile barua ya mashitaka, niko na pasua ile barua ya mashitaka, niko na pasua hii barua ya mashitaka, niko na pasua, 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 niko na pasua.
Sijue nani aliandikaka. Asubuhi ya leo kuna kibarua cha pili. Omba, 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 omba. Vibarua vya mashitaka Yesu alivipasua. Vibarua vya mashitaka Yesu alivipasua. Sijue laana gani walikukole, lakini asubuhi ya leo nakuhubiri Mungu mwenye kona uwezo wa kuanzika tena. Watu walishaanzika, lakini yeye anaweza anzika tena. Omba, ni habari ya maisha. Omba, omba, ni habari ya maisha yako. Ikiwa watu walianzika mauti, leo mimi naanzika uzima kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Omba, omba. Hebu simama kidogo, simama kidogo, simama kidogo, simama kidogo, simama kidogo. Hello.